Jirani yako mwambie amini, chukua hatua. Mwambie tena amini, chukua hatua. Ameni, ameni kanisa. Nilipokuwa nasoma ujumbe huu, tena ilikuwa ni usiku, wakati ninatafakari, Mungu, hiki kichwa ninaendaje na haya masomo, naendaje na hili somo? Lakini nikarudishwa kwenye hii nabii Isaya. Nimeisoma mara kadhaa na nimeitumia mara kadhaa, lakini mara nyingi nilikuwa natumia sana ile mistari inayosema panua hema yako, ongeza, usiwazuie. Lakini nilipofika kwenye ule mstari wa 11 na mpaka huo mstari wa mwisho ulinipa maswali makubwa sana. Anasema huu ndio urithi wa watumishi wangu. Ameni, ameni, ameni kanisa. Yaani amezungumza yale maneno yote, alafu anaweka kama muhuri kwamba haya maneno yanawahusu hawa watumishi wangu, hawa wana wangu. Huu ndio urithi wao, hii ndio haki yao. Ameni, ameni, ameni kanisa. Hii ndio haki yao. Lakini ni kwa namna gani mimi na wewe tuna uwezo wa kuyaishi hayo maneno? Tunayaishije? Tunachukuaje hatua ya kwamba haya maneno ni ya kwetu? Anasema ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, anasema tazama, nitaweka mawe yako kuwa ya rangi nzuri. Ukiangalia anazungumza na mtu ambaye hayuko katika mazingira ambayo ni ya amani. Ameni, ameni, ameni. Hayuko katika mazingira ambayo ni ya furaha. Anasema wewe uliyerushwa, uliyeteswa, uliyeumizwa, wewe usiyefarijiwa, ambaye hakuna saa ingine wa kukutia moyo, kila unayekutana naye saa ingine baada ya kufariji anakushambulia. Watu hawakuoni kama mtu wa maana, wa thamani. Yamkini kwenye ukoo, kwenye familia, au kwenye mtaa, au kwenye mahali unapoabudia, au kwenye kundi, au katikati ya wasomi wenzako, hawakuoni tena, hata kama elimu imekusaidia. Maana yamkini wao wana ajira, wewe huna ajira. Wanakuuliza una mikosi gani? Wengine wanasema inawezekana ni laana za ukoo waliotoka. Wengine wanasema inawezekana pengine huyu kuna namna alipishana na wazazi wake. Wengine wanasema kile, wengine wanasema hiki, lakini neno la Mungu jioni ya leo linazungumza na wewe, sema wewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, wewe usiyefarijiwa, anasema Bwana anakuja aliyemfariji wako. Yeye ndiye tumaini lako. Yamkini wamekusanyana, lakini si kwa shauri langu. Haleluya. Kwa lugha nyingine, sijawaruhusu wakushambulie, sijawaruhusu wakufanyie hayo wanayokufanyia. Wamefanya kwa hila zao, wamefanya kwa nyongo zao, kwa wivu wao, kwa makusudi yao mabaya. Anasema lakini hao watapeperushwa, wataondolewa kwao, watakuwa si kitu mbele zako. Anasema nitaweka hata mipaka yako kuwa ya mawe, nitaweka hata kuta zako kuwa za samawi na rangi mbalimbali, kwa namna moja ama nyingine, na kutoa kwenye hali duni na kuinua na kukupeleka kwenye hali iliyo ya juu, na kuondoa kwenye maisha yale ya kudharaulika, maisha hayo ambayo wanasema huyu naye katuchosha, huyu naye kazidi, huyu naye nguo zake habadilishi, jana alivaa hiyo hiyo, leo hiyo hiyo, huyu naye hajachoka kupanga, kila mara kwenye nyumba za kupanga, huyu naye maisha yake ndio hayo hayo, hayabadiliki. Tulivyomwona miaka 5 iliyopita, hata sasa yuko hivyo hivyo. Lakini jioni ya leo, amini, chukua hatua, Mungu yuko pamoja na wewe. Anasema niyaona hayo. Haleluya. Anasema umeumizwa, umejeruhiwa. Inawezekana ni kijana umesoma, umekosa ajira, lakini Mungu ana njia ya kuyachepusha maisha yako. Kwenye njia ya barabara ya kutafuta ajira kwa Magufuli sio ndio suluhisho la maisha yako. Mungu ana njia zingine mbali na hiyo. Anazo njia zingine. Amen, amen, amen kanisa. Inawezekana ni matatizo kwenye ndoa yako. Inawezekana. Mama mmoja akasema, mchungaji, nilimsimulia rafiki yangu kwamba kuna hili na hili, akasema wanaume tunawabembeleza, tunawabeba mgongoni. Wanaume, mwanaume kumpetipeti, mwanaume sijui nini. Wewe wengi wana petipeti hivyo hivyo. Lakini shetani akiamua kufanya vya kufanya, hakuna cha kupetipeti. Anasahau hata kupetipeti kote kunaisha. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Unaweza kufikiri mtu alikuwa Nasoma juu ya mamlaka tuliyo nayo hapa duniani na hata mbinguni. Ameni, ameni, ameni kanisa. Wakati fulani tunafikiri tuna mamlaka hapa, tuna mamlaka hapa, tuna mamlaka kule. Ameni, ameni, ameni. Ila sasa mchungaji, tunakaije kuwa na mamlaka mbinguni? Mbinguni hatuwe na mamlaka kwa namna ambayo unaiona duniani. Huyu anayetufanya tuwe na mamlaka hapa, tunatawala pamoja naye. Biblia inasema tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Kwa bado tunatawala sehemu zote, hapa na kule. Sasa nilikuwa nasoma kile kitabu, nilivyosoma kikanipa hasira. Kwa nini watoto wa Mungu waonewe na magonjwa? Kwa nini waonewe na utasa? Kwa nini waonewe na umaskini? Biblia inasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Haleluya! Utakuwa mbali na kuonewa. Inawezekana kuna haki zako zinadhulumika. Tumia Biblia, tumia neno, amini, chukua hatua. Saa nyingine hata unajitikisa kwamba mimi ndio wa kuonewa. Hapana, hilo sio fungu langu. Mimi nimeambiwa nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa. Nitakuwa mbali na kuonewa. Haiwezekani watu wakanisukuma sukuma, wakanishwaga shwaga tu. Haiwezekani watu wakanidhulumu haki yangu, ninaona. Nitakuwa mbali na kuonewa. Haiwezekani watoto wako ndio wakufeli, ndio wakupata maksi. Mtumishi wa Mungu mmoja anasema maksi za saizi za viatu, 7 ya 6, 8 ya ngapi, sijui ya 7 ya 10, sijui ngapi, namba za viatu, ndio mtoto anapata namba za viatu, namba za viatu. Tutakuwa mbali na kuonewa. Watoto wetu hawatakaa tena, amesema vizuri, watafundishwa na Bwana. Maana kama sisi tumefeli, yuko Simba wa kabila la Yuda. Maana kama sisi hawatusikii, yuko Mungu atakayemsikia. Inawezekana hata mafundisho yetu hawayaelewi, tutathibitika, tutakuwa mbali na kuonewa. Ameni, ameni, ameni kanisa. Ameni, ameni, ameni kanisa. Ameni, ameni, ameni kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Nilikuwa naongea na wanafunzi wa chuo kimoja, nikasema sijui kama watu wanajielewaga, sijaelewa kama wanajielewa. Yaani kwa mfano, mimi ningekuwa narudi kwenye usichana kwa mfano. Yaani mimi sipendi kuonewa, kunyanyaswa sipendi. Sipendi. Yaani sipendi mtu aninyanyasa nione kama mimi ziada fulani. Yaani kabisa mimi thamani yangu haiko kwenye sura yangu, kwamba labda sura yangu haipanga kwenye viwango anavyopanga. No, no, no. Mimi nina uhai wa Mungu ndani yangu. Yeah. Haleluya. Utu hata kama sura yangu ngumu ngumu kama limau, lakini utu wangu wa maana sana. Ameni, ameni, ameni. Ameni, ameni, ameni.
Anakutenga, utakuwa